Kinachosubiriwa ni
Raundi ya kwanza inaanza.
raundi ya kwanza kwenye mapambano yetu ya leo.
Riziki Huseni na Kasimu Mpili.
Anacheka kocha Kwame, amecheka kabisa, ametabasamu, anamtoa kisaikolojia nafikiri, nataka kumchanganya kidogo.
Ya.
Tazama TV3 usiweze kuona kocha Kwame kidogo utulivu umeendelea kwa sababu ni bondia wake.
Ya, yani hapo ninachoona mimi ni mechi Mpili ana kazi kubwa sana kwenye hili jambo, kwa sababu hapo kakutana na mpiganaji, kwa hiyo atapigana.
Tazama movement za mikono yake anavyozifanya Riziki. Ahadi ambazo nimekupa kwamba huyu ni bondia mwenye mbwembo kwenye face off alifanya mambo mengi. Sasa unaona uwanjani kitu anachokifanya hapa kwenye ulingo. Huyo. Huyo ndo Riziki Hussein, bondia kutoka Mburahati, kambi ya vita. The Soundman PK ni kwake huko bwana. Yeye amekulia Kijichi lakini ana nyumba ya ulisi kule Mburahati. Kocha Kwame, unatazama kijana wako
Yani nimekuahidi kama kuna upiganaji utauona hapo, yani hapo watapigana, kwa sababu naye anapenda kupigana, lakini namuona mpinzani anaanza kukimbia kimbia.
penda kupigana, anaonekana ana enjoy. Kasimu pia anajaribu kumuonyesha kwamba Riziki Hussein mimi niko vizuri. Lakini namuona huyu ndo bondia wa kwanza naanza kumshuhudia hapa akianza kwanza na tumbo. Kasimu Riziki Hussein namuona anaanza na tumbo sana afa anakuja juu.
Ya, kwa sababu mabondia wengi yani hao sio wazuri kwenye hiyo sekta, na tamaduni ya kwanza lazima kwanza utingishe hiyo hali ya hewa, tuone embe alizokula Rufiji. Je, ziko vizuri?
Ziko vizuri, zina vitamin. Hao mabondia ambao wanafanana kidogo kitabia. Hii ndio kwanza raundi ya kwanza katika pambano letu ile ambalo ni pambano la sita kuelekea kutimia kwa mapambano 11 ambayo tutakuonyesha kupitia usiku wa radi. Metro Boxing Promotion ndio ameweza kuletea na muungana na TV3 na Star Times kwa ajili ya kuweza kupa hii burudani yote. Tulianza mapema kabisa majira ya saa 1 za jioni. Raundi ya kwanza imemalizika, kila mtu akienda katika kona yake.
Raundi ya kwanza imekwisha. Raundi ya kwanza imekwisha.
Raundi ya kwanza imekwisha kati ya Riziki Hussein na Kasim Mpili. Kasimu Mpili akiwakilisha Ikwiriri, Hussein akiwakilisha Dar es Salaam, akiwakilisha Manzese pia, akiwakilisha Mburahati pia.
Hatari.
Wote wana mizigo, wamebeba mizigo ya sehemu tofauti.
Ya.
Mabondia wawili kutoka Ikwiriri wametoka kupata ushindi. Amepata ushindi wa TKO Ramazani Kokwale, amepata ushindi wa KO Kasimu Kabombolo, lakini mwenzao Mohamed Mkwela alipoteza dhidi ya Yusufu Memetu. Sasa ni kazi ya Kasimu Mpili.
Wasaidizi nje ya ulingo. Wasaidizi nje ya ulingo. Raundi ya pili.
Raundi ya pili hiyo inaenda kuanza, pambano kali kabisa, pambano la sita kwenye yale mapambano 11 ambayo tutakuonyesha leo kupitia TV3.
Hiyo ni raundi ya pili. Riziki Huseni na Kasimu Mpili.
Riziki Hussein mwenye pensi nyeusi yenye mchanganyo na rangi nyekundu dhidi ya Kasimu Mpili mwenye pensi nyeusi tupu akiwakilisha Ikwiriri. Uzito ni kilo 57, ni featherweight hiyo. Raundi ni sita, tukiwa katika raundi ya pili tukiwa tumebakiza takribani raundi 4. Anakuja kwa kasi Kasimu. Hii ni raundi ya pili umeitazama kocha Kwame.
Ya.
Unaionaje kwa upande wa bondia wako?
Bado anapigana. Bado anapigana, ila nashukuru na mpinzani bado anaonyesha kiwango kizuri vile vile.
Yuko vizuri mpinzani.
Ya, kwa sababu anaonyesha naye anataka kupigana. Na bado hata kinguvu naye vile vile bado ana nguvu. Kwa hiyo watu watarajie kuona mchezo mzuri na watu wanaopigana.
Ameonekana kuwa na footwork kidogo inamsaidia.
Ya, hata kwenye kuscore bado mzuri, ana score vizuri.
Anachonishangaza Kasimu, ubora wake wa kuweza kurusha jab na right kwa wakati mmoja. Haitoki ngumi moja pekee. Hawa ni mabondia ambao wamekuja kupigana, wamekuja kushindana uwezo wa nguvu, kasi za ngumi zao, mchangano wa mikono.
Ya.
Hali ni mbaya kidogo kutoka kwa Riziki Hussein.
Ya. Bado anaonekana mpinzani uhai bado upo, ana score vizuri. Riziki Hussein bado anajaribu kuiba, lakini sio kitu sahihi zaidi kukaa kuvizia bila kucheza. Unajua hata marefari wanakupa sana chance yule anamuona anacheza.
Kama ungekuwa kwenye kona ungemwambia nini bondia wako Hussein?
Ya, apigane. Apigane. Yaani asitegemee aje ampige finishing ammalize. Inawezekana unaweza kupigwa kwa majaji wote afu ukalalamika, unajua.
Yeah. Morali ni kubwa kutoka kwa Kasimu Mpili kwa kile ambacho kimeweza kufanya na mabondia wenzake kutoka hapa Ikwiriri. Ana movement nyingi sana za kumkimbia. Nachokiona ni kwamba Hussein Riziki Hussein mwenye pesi nyekundu anatafuta namna ya kumbana Kasimu, lakini Kasimu amekuwa akitoka na jabu, amekuwa akitoka na jabu.
Ya. Bado ana score vizuri Kasimu Mpili kwa sababu anacheza. Unajua wakati unataka kuleta mbwembwe, onesha unaona unafanya nini.
Raundi ya pili imekwisha. Raundi ya pili imekwisha.
Raundi ya pili imekwisha. Huyo ndo Riziki Hussein, macho yake ni majanja majanja kweli kweli. Huyo ndo Kasimu Mpili, bondia ambaye anawakilisha Ikwiriri, au kwa sababu upo kwenye kona leo.
Ya, siwezi kusema hivyo, ni bado tunaona, unajua sometimes marking unaweza kudhibitiwa. Unajua Riziki Hussein ni mtu wa kukanyaga, kupigana. Leo naona akatanuliwa miguu, akijaribu kuja kupiga mwenzake kashaondoka. Kwa kinachotakiwa naye abadilike, aingie kwenye mfumo wa kucheza na yeye.
Raundi ya tatu. Riziki Hussein na Kasimu Mpili.
Raundi ya tatu, Riziki Hussein mwenye pensi nyekundu dhidi ya Kasimu Mpili mwenye pensi nyeusi, bondia kutoka Ikwiriri, bondia kutokea Dar es Salaam, maeneo ya Mburahati, uwanja wa Vita ndo sehemu yake ambapo anafanya mazoezi chini ya kocha Kwame Hamisi ambaye niko naye hapa. Ameanza tena mbwembwe zake. Anachokifanya, naona mikono ya Kasimu ni mirefu sana,
Ya, afu kwa fomu lake kama atabaki nje itakuwa ngumu kuingia.
itakuwa ngumu kuingia kwa
Ya, kinachotokea aingie kwa spidi kwa sababu yule mrefu afu anajaribu kuondoka kwenye hizo njia.
wakitaka kushindana nguvu, mikono kidogo ya Kasimu inafaidika kwa sababu ni mirefu, inafika haraka kuliko mikono ya Riziki Hussein. Wanashangilia wanaikwilili chochote kile ambacho kinachotokea.
Ya, bado anafanya vizuri mwana Ikwiriri, kwa hiyo ana sababu za kushangiliwa.
Tazama jinsi ambavyo Kasimu anamdanganya Riziki Hussein kwa macho, kama anaangalia upande mwingine.
Pambano zuri kiukweli. Yaani bado inaonekana watu wanataka kupigana na wana hamu ya kupigana.
Inampa shida kweli kweli Riziki Hussein namna ambavyo mchezo anaocheza Kasimu. Anachokitaka Hussein ni kwamba awe karibu na yeye, washindane nguvu. Kumbuka hiyo ni raundi ya tatu, pambano kali kabisa kati ya Riziki Hussein na Kasimu Mpili. Riziki Hussein ndio amevalia pensi nyekundu akiwakilisha Manzese, akiwakilisha Mburahati, akiwakilisha Dar es Salaam, akiwakilisha Kinondoni, akiwakilisha uwanja wa Vita. Lakini Kasimu Mpili amevalia pensi nyeusi akiwakilisha mkoa wa Pwani, akiwakilisha wilaya Rufiji, akiwakilisha Ikwiriri. Hapa ni Winners Pub ambapo Mitwa Boxing Promotion wameandaa mapambano haya na TV3 tukitoa support kubwa kupitia kingamuzi chetu cha Star Times. Kutazama pambano huu. Raundi ya tatu imemalizika.
Ya bado mwana Ikwiriri ana score vizuri.
Kengele haisikiki vizuri kwa sababu kuna kelele kweli kweli za mashabiki wengi hapa.
Ya
Huyo ni Riziki Hussein. Hao ni mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza, kina dada hao. Naonyesha kweli kweli meno yote ya barazani hayapo pale.
bado wanampush mwana Ikwiriri aendelee kufanya vizuri.
Wanampushi mwana Ikwiriri aendelee kufanya vizuri. Hao ni wakazi wa Ikwiriri. Wanachokisubiria hapo ni kuweza kumuona Kasimu Mpili akifanya vizuri, lakini mechi pambano ni mgumu kweli kweli. Tunaingia katika raundi ya 4. Kumbuka ni pambano la raundi 6, uzito wa kilo 57 ni featherweight. Riziki Hussein huyo hapo dhidi ya Kasimu Mpili. Pambano kali kweli kweli, tumebakizwa na raundi mbili tu kama tutatimia kumaliza raundi ya 4. Riziki Hussein ana mambo mengi kweli kweli.
Hiyo ni raundi ya nne kati ya Kasimu Mpili na Riziki Hussein. Pambano raundi sita.
Ilidondoka mouth guard ya Kasimu Mpili, na sheria na taratibu, kanuni za masumbu haziruhusu bondia kucheza bila mouth guard, kwa sababu inasaidia kutoleta migongano ndani ya kinywa. Hii raundi ya 4 ni kama Hussein kama amerudi kwenye mchezo.
Ya amerudi lakini bado mvivu wa kupiga.
Riziki, kwa namna ambavyo naisikia sauti ya kocha Omar Kwame, Kumlazi Hamis Kwame, Riziki na bondia wake, kile ambacho kinaonekana ni kweli au unasemaje kocha Hamis Kwame?
Unasema?
Ni kama hauriziki na hichi ambacho unachokiona kutoka kwa bondia wako.
Ya bado nilikuwa nategemea kuona kama ninavyomuonaga mpiganaji. Sitaki kumuona kaweka gadi nyingi tu kwa sababu bondia anaocheza naye sio bondia ambaye mwenye kiwango. Yaani akiamua kwenda kushindana naye inawezekana ina asilimia kubwa tu akawa ameacha.
Hivyo ndo anavyoona kocha Hamis Kwame, lakini sijajua anachokiona Riziki Hussein, moja kati ya mabondia wenye mbwembo kweli kweli. Anapokea panchi nzuri kabisa. Light ama ngumi ya kulia ya Kasim inatoka vizuri kweli kweli. Kasimu pia na inafika, lakini tu ubishi. Sasa anajaribu kuingia, jaribu kumbana.
Jaribu kumbana lakini inashindikana. Kasimu Mpili ni mjanja kweli kwenye kutoka. Na sasa anachokifanya Riziki ni kuweza kumbana Kasimu.
Raundi imekwisha. Raundi ya nne imekwisha.
Haya ndio mambo ya Riziki Hussein bwana. Ukiachana mikono mfululu inaotoka, lakini maneno nayo yapo.
Hapo kidogo kafunguka, kaonekana kumbana mpinzani kwenda kumlazimisha kucheza. Unajua unapomlazimisha mpinzani kucheza, yani unapata muda nao kumshambulia, lakini ukiweka gadi tu, yes anacheza tu kwa sababu anajua una madhara tena hapo katikati.
Mambo ni mazuri kweli kweli. Ambao namuona ni Kasimu Mpili ambaye anayewakilisha, ambaye ni mwagie maji kichwani, second amechelewa. Mwagie maji kichwani. Na waka kweli kweli, kichwa kinawaka moto. Joto ni kali, mchezo wa ngumi haunaga kutegea bwana. Asante sana director Hanif Thabit. Tupa picha mbili tofauti. Wewe unamuona kwenye kipicha kidogo hapo.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Huyo ndo Hussein Riziki, bondia akiwakilisha Dar es Salaam, bondia akiwakilisha Kinondoni, bondia akiwakilisha Mburahati,
Wasaidizi nje ya ulingo. Raundi ya tano inaingia. Kasimu Mpili dhidi ya Riziki Hussein.
Huyu anawakilisha Ubungo huyu.
wilaya ya Ubungo hiyo. Ni kweli hii ni wilaya ya Ubungo, kumlazi mpenzi mtazamaji. Ni moja kati ya pambano ambalo litakuwa ni gumu katika kutoa maamuzi kama litaishia likiwa hivi. Raundi ya nne hiyo, Riziki Hussein dhidi ya Karim ya Kasimu Mpili, pambano la raundi sita, uzito wa kilo 57 ni featherweight hiyo. Hapo kuna vita ya wilaya ya Rufiji na vita ya wilaya ya Ubungo. Ngoja tuweze kuone Riziki Hussein ambaye amevalia pensi nyekundu, lakini Kasimu pia ambaye amevalia pensi nyeusi. Kocha Hamis Kwame hapa Riziki kweli kweli, namuona kabisa.
Bado kiwango cha mchezaji wangu sio kizuri.
Lakini mimi naona kama ni shida ni mpinzani ambaye amekutana naye, ameusoma sana mchezo wake kwa haraka.
Yani kinachotakiwa yeye aende akacheze. Unajua Riziki mjanja kuliko huyu anaokutana naye, lakini kwa sababu yuko open anataka kufanya mbwembwe ambazo hazitakiwi kufanya. Unajua
Riziki hiyo sasa.
ya inachotakiwa wewe pigane kwanza, hizo mbwembwe utazifanya.
Anasema hivyo Hamis Kwame kwamba hataki kufanya mbwembe anazozifanya, na anaamini kocha Hamis Kwame kwamba bondia wake Riziki Hussein ana uzoefu mkubwa na ni mjanja kuliko Kasimu. Ameondoka Kasimu naye pia ni bondia mzuri.
Ya bondia mvumilivu naye bondia mzuri.
Kwa dalili tunazoziona kweli Mburahati itaondoka na ushindi.
Kuna dalili za kupoteza kiukweli, kwa sababu hata kwenye kuscore unaona ya
Kama anascore sana Kasimu. Lakini bado tumebakia na raundi mbili, kumbukeni raundi ya 4, ya 5.
hii ya tano hii bado moja tu kukisha hii,
Raundi ya tano imekwisha.
bado raundi moja.
Raundi ya 5 imekwisha.
Raundi ya tano imekwisha. Riziki Hussein dhidi ya Kasimu Mpili.
Riziki Hussein dhidi Kasimu Mpili. Riziki Hussein akiwakilisha wilaya ya Ubungo, Kasimu Mpili akiwakilisha wilaya ya Rufiji. Riziki Hussein akiwakilisha mkoa wa Dar es Salaam, lakini Kasimu Mpili akiwakilisha mkoa wa Pwani. Hiyo ndo kona sasa ya Riziki. Mambo yanaonekana kuwa magumu kweli kweli, na kocha mwenyewe hapa tupo naye Hamis Kwame anasema kweli mambo ni magumu kwa upande wa bondia wake.
Yaani maajabu labda yatokee maajabu ya knockout.
Wasaidizi nje ulingo.
Lakini kwa kuscore inaonekana Hamisi Mpili kascore na anaendelea kuscore.
Wasaidizi nje ulingo.
Amescore na anaendelea kuscore. Bondia mwenye mbwembwe.
Yaani bado anaonesha uhai wa jambo analolifanya.
Raundi ya sita na ni raundi ya mwisho.
Raundi ya sita na ya mwisho hiyo kwa pambano kali kabisa kati ya Riziki Hussein dhidi ya Kasimu Mpili, pambano la raundi sita, hiyo ikiwa ni raundi ya sita, uzito kilo 57 featherweight. Mambo hayo. Amekuja na spidi, wote wamekuja na spidi. Hakuna mtu ambaye ana uhakika na kwamba anaongoza. Kwa hiyo kila mtu anakuja na spidi kuhakikisha raundi anaichukua, anatengeneza ushawishi mkubwa kwa judges.
Chizi nalo hilo.
Kocha, sasa hii inakuwaje?
Haya, hiyo ni wanasema wenyewe ni huruka ya mchezaji baada ya kuona mwenzake kainama anajaribu kufanya hivyo, lakini kisheria sio sheria.
Ameonywa pale na mwamuzi.
Ya.
Inaweza kumpunguzia pointi hiyo.
Bado hajakatwa pointi. Kwa labda akiendelea mara nyingi inawezekana akakatwa pointi.
Hali ni ngumu, akutegemea kuweza kukutana na upinzani Riziki Hussein. Sasa ndo amekutana nao dhidi ya bondia kutoka Ikwiriri Kasim Mpili. Kumbuka huu ni usiku wa radi, ili ni pambano la sita likiwa katika raundi ya sita. Riziki Hussein dhidi ya Kasimu Mpili, tukiwa tumebakia takribani na mapambano matano ya kuweza kutimiza mizunguko 11 ya mapambano ya usiku wa radi. Kama angeanza hivi Riziki toka raundi ya kwanza, nafikiri tungekuwa tunazungumza mengine. Ile namna ya kucheza ambayo kocha alikuwa unahitaji muda wote ndio sasa anaionyesha sasa hivi. Anaingia, anashindana naye, analeta ubunifu, unaona jabu zinatoka. Mambo mazuri kweli kweli. TV3 Tanzania kwenye YouTube tuko pia huko, ingia, lakini pia subscribe uwe mtu wa kwanza kuweza kutazama. Ni kama Kasimu anahisi ameshashinda, anajaribu kupunguza makali ya kukimbia.
Ya
Raundi imekwisha.
kitaalamu hapo unaona ana asilimia kubwa Kasimu ya kushinda kwa majaji.
Mpambano umekwisha. Raundi ya sita.
Raundi ya sita imekwisha.
Pambano limekwisha.
Tazama mitembeo ya Riziki kwamba amemaliza. Moja kati ya mabondia wenye mbwembwe kweli kweli.
Ya, kwa hiyo hajafanya vizuri.
Lakini kocha Riziki kama ilivyokuwa jina lake la Riziki Hussein. Hii ni pambano la sita. Kumbuka tuko na mapambano takribani sita mpaka sasa ambayo ameweza kutimia. Tunabakiza mapambano takribani matano kuweza kufikia lile pambano letu kuu la main card, Adam Dacha aka Guta dhidi ya Abbas Mwamba.
Tunangoja maamuzi ya majaji. Tunasubiri maamuzi ya majaji kati ya Riziki Hussein na Kasimu Mpili.
Ana vituko kweli kweli.
Red corner Riziki Hussein, blue corner Kasimu Mpili. Jaji namba 1 Saidi Cheku ametoa red corner 56, blue corner 58.
Anaongoza blue.
Jaji namba 2 Ali Champion ametoa pointi red corner 58, blue corner 56.
Inawezekana ikatolewa suluhu akashinda kwa majaji wawili huko.
Ngoja tusubiri tuweze kuona, bado jaji mmoja sasa. Bado matokeo ya jaji mmoja.
Yeye kachukua majaji mawili tu je wale.
Ring announcer wetu ndo tunayemsubiria hapa aje atupe matokeo ya jaji mmoja ambaye amebakia.
Bwana jaji mwandishi alifanya mistake kidogo, kwa hiyo tulikuwa tunarekebisha. Jaji number 1 ametoa red corner 56, blue corner 58. Jaji namba 2 ametoa red corner 58, blue corner 56. Jaji namba 3 ametoa 59, red corner 55, blue corner. Mshindi wetu ni kutoka red corner, Riziki Hussein.
Bado kwanza hakuna hapo kakosea.
Hakuna mshindi.
Huyu kashinda kwa majaji wawili kumbe.
Riziki kashinda, jaji wa mwisho amempa Riziki.
Riziki kwa sababu alishinda. Wa mwisho kampa, lakini
Walikuwa wanafanana.
Oswald Maneno jiandaa.
mi kwa mchezo uliochezwa sijafurahia kwa waliocheza. Japo matokeo ni matokeo, lakini kama kocha bondi yangu amecheza chini ya kiwango. Hajapigana vile nilivyotarajia kama atapigana.
Na hiyo ni fair ambayo wanaitoa. Kimetokea nini tena? Ni kama mabondia umeleteana mambo mengine meusi kabisa haya. Nidhamu inabidi ifuate mkondo wake. Imemuuma Kasim, imemuuma sana ya.
Ya huyu bado imemuuma ili swala kwa sababu alitoka kwenda kwenye kona ya huyu, japo inawezekana alienda kwa ajili ya nini? Inawezekana kaenda kwa kumwambia tu bwana wewe umebebwa nini na nini.
Uniwezi.
Kwa hiyo kama mchezo wa fair play ilibidi aikubali tu kwa sababu ni mazingira yalivyo, maisha ya kwende na mambo yake.
Sasa.
Lakini hata bondi yangu nidhamu ndogo kwenye kipengele hicho. Hatuwezi kusifia vitu ambavyo vaovyo kwa sababu leo TV3 kama ameamua kuwa hivi na kuwapambania wasogee, kinachotakiwa tuoneshe nidhamu.